Kabla ya madarasa maisha yalikuwa magumu kidogo, madarasa yalikuwa hayatoshi, ilikuwa inalazimu kufanya mikondo miwili kukaa darasa moja, wanafunzi 80 mpaka 90 kwa darasa moja, na hawa wanafunzi 90 wanabanana kwenye dawati moja, wanafunzi wawili, wengine wanakalia ndoo, wengine matofali. Kwa hiyo hali ilikuwa ngumu kidogo.
Tulikuwa tunakaa kwenye ndoo, tulikuwa tunagombaniana viti, na wanafunzi wengine walilazimika hadi kuacha shule kwa kuona tabu tunazopata sisi wengine wanafunzi.
Mara nyingine tulikuwa mwalimu anafundisha, nyie mnazozana, sogea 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 sogea. So hiyo inamfanya mwalimu akuone kama una utovu wa nidhamu, kumbe ni ile changamoto tu mnaokuwa mnaipitia madarasani.
Na haya mazingira yaipendeza, na sisi wazazi wenyewe kwanza wa kata hii tumeridhika, na pili wazazi wa jirani ambao wanaitumia shule hii na wenyewe walivyoona shule hii wameridhika.
Kama wananchi wa kata ya Nyoni tunashukuru sana serikali kwa kuliona hilo.
Tunamshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa haya, kwa alivyotujengea vyumba vitatu vimetusaidia, na pia endelee na moyo huo.
Hivyo sisi kama wanafunzi tunaahidi sana kusoma na kuongeza juhudi katika masomo yetu ili kuleta ufaulu mkubwa zaidi kuliko kipindi cha nyuma.
MamaYukoKazini.